Agnes ni mtu aina gani? Maana tumeanza kukuona tu mapicha picha yako Instagram, mara huyo mpenzi wa Duma.
Agnes ni mwanamitindo. Agnes ni video vixen. Agnes ni mwanafunzi.
Mwanafunzi wa chuo gani?
Chuo kikuu Sauti.
Mwanza.
Yeah.
Okay. Mwanza unasomea faculty gani pale? Na uko mwaka ngapi?
Niko degree ya kwanza sheria.
Kwa hiyo sheria wajiandae kwamba kuna mtu anakuja mmoja mnyama.
Yeah.
Okay. Nataka kufahamu mahusiano yako na Duma cause yamekuja ghafla tu. Tumeanza kukuona ukiposti picha ama zikipostiwa picha zako ukiwa nusu uchi, then tukaanza kuona kwamba he, kumbe naye ni video vixen, ghafla mpenzi wa Duma.
No, Duma sio mpenzi wangu actually. Duma tumefahamiana about 8 years back before hata hajawa superstar, wala mimi pia sikuwa superstar, nilikuwa mwanafunzi. So he's just a best friend of mine. Ni mtu wangu wa karibu sana.
Na zile sauti ambazo zinavuja kati yako wewe na Duma,
Sauti gani?
sauti ambayo wewe na Duma mnaongea, it's like baby, habari, uko wapi? Niko Kenya. Oh, nimekumisi mpenzi wangu. Wewe unajua ni mtamu hizo.
Ah.
Yeah.
So ile ilikuwa like nimempigia, nilikuwa nimemiss tu, ni kama nimpigie simu.
So unawezaje ukamsifia rafiki yako as in mtamu even sio mpenzi wako? How?
Kuwa mtamu sio lazima ni mtamu kitandani. Anaweza akawa mtamu hata kwenye mambo tu ya kawaida.
Mambo gani Duma ambayo yuko mtamu ya kawaida?
He's a very humble person. Ni mtu ambaye ni mwelewa sana, yani ana moyo wa huruma, alafu ni mtu ambaye anatoa msaada kwa haraka sana kwa mtu yeyote.
So Duma, zile sauti ambazo zinavuja Duma kelele ni mpenzi wake kwamba si za kweli, Duma ametengeneza.
Hajatengeneza. Mimi nilikuwa naongea naye.
Okay, kwa wewe na Duma ni wapenzi ama si wapenzi?
Si wapenzi.
Si wapenzi.
Mm.
Kwa nini unaruhusu mtu atumie jina lako like kusema wewe ni mpenzi wake then sio mpenzi wako?
Hatumii vibaya kwa sababu ni mimi Duma nimefahamiana naye kabla hata mimi sijawa star wala hata ya kuwa star.
Okay.
Nilikuwa mwanafunzi. So like kama tunakuwa karibu tunaongea tuna nini, hatumii vibaya kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, lakini angekuwa tu a man from nowhere anasema ananijua sijui nimeongea naye, ingekuwa kitu kingine.
Nataka nifahamu mahusiano yako na Idris Sultan.
Alikuwa mpenzi wangu.
Kwa muda gani?
Ni muda kidogo.
Yaani nataka huo muda ucalculate kama miaka 3, ukifikiria kwa haraka haraka miaka 3, 2, ama kabla ya kuwa superstar ama baada ya kutoka Big Brother.
Kama miezi 6 hivi nilidate naye.
Umedate naye miezi 6, ina maana kipindi hicho tayari kashaachana na Wema Sepetu ama bado?
Alikuwa jana Wema Sepetu bado.
Kama alikuwa bado hajawa na Wema Sepetu, it means Wema Sepetu alikuwa naye baada ya kutoka Big Brother.
Yeah.
So it means unasema kwamba miezi 6 kabla hajawa na Wema Sepetu. How?
Like I was a student, nilikuwa form 6 that time, and Idris mimi nilikuwa naye since nilivyokuwa shule. Kwa hiyo nilivyotoka shule nimemaliza form 6 nikaja mtaani nikakuta na date na Wema Sepetu. That the reason why we broke up.
Kwa hiyo ulikuwa una date naye kipindi pia bado uko shule.
Yeah.
Okay? Sababu kuu iliyosababisha wewe na Idris kuachana ni nini?
Kama hivyo alivyokuwa na date na Wema.
Kwa hiyo ulipofahamu Idris ana date na Wema, ukaachana naye.
Tuka break up, yeah.
Unafahamu kazi ya Idris baada ya kutoka JKT alikuwa anafanya kazi gani?
Alienda Big Brother.
Before kwenda Big Brother.
I don't know because I wasn't with him.
Unanichanganya kidogo. Yeah. Na wakati Idris anaenda Big Brother alikuwa yuko na wewe, si ndio?
Yeah. No. Kabla haja, I mean after Big Brother, alivyotoka Big Brother, nilidate naye. And the time ambaye mimi na date naye, mimi nilikuwa ni mwanafunzi bado. You understand? Nilivyomaliza shule nikaja mtaani ambao ni last year, ndo nikakuta na date na nani? Na Wema. Yeah. Kwa hiyo mimi sikutaka tena kuendelea na mahusiano naye.
Okay.
Yeah.
Wakati ameshinda Big Brother alikuwa mpenzi, alikuwa yani wakati ndio yuko kule mpenzi wako tayari.
Unajua Big Brother ni mwaka 2014. Ni siku nyingi kidogo.
2014
Yeah.
unaniibia, okay? Nataka alikuwa 2014 obvious. Okay, nataka kufahamu Idris amekuwa akitaja orodha ya wasichana aliokuwa nao. Alishawahi kukiri kwamba ameshawahi kutembea na Sancho, lakini hakuwahi kukiri kutoka na wewe, ila aliwahi kusema kwamba mnaokaa uchi, kitu kama hicho hivi ambacho ulihisi amekulenga wewe, ndio maana ukatoa hilo pofu kwamba aliwahi kuwa mpenzi wako.
Kwanza ile sio account yangu. Agnes Oji is a fake account. Agnes, my account is Agnes, I'm Agnes.
Okay?
Kwa hiyo ile ni fake account, although alinisaidia kujibu kwa sababu ile kwa I mean yale mahusiano yalikuwa sio ya siri sana, kwa sababu kuna some people ambao walikuwa wanajua kama huyo Agnes Ojimi simfahamu, lakini alikuwa anajua kama nimesha kudate na nani? Na Idris.
Idris.
That's why akawa amecomment, lakini mimi sifahamiani naye.
Fahamiana naye.
Yeah.
Sasa hivi ukimwona Idris utamani kuwa naye tena?
Unawezaje kurudia matapishi?
Kwa Idris ni matapishi.
I can't date him anymore.
Na hebu rudia kauli yako kwamba Idris ni matapishi, nataka niamini kweli.
Sio matapishi ila no, yani siwezi nikadate na mtu alafu tena nikaja kurudiana naye, haiwezekani.
Unamkataa superstar wa Hollywood. So it means kwamba huna tena, hujawahi kukaa kufikiria hivi.
Nakutana na wanaume wengine.
Toka umeanza kuposti picha zako ama toka zimeanza kupostiwa picha zako, wanaume wangapi hivi vigogo washawahi kufuata DM?
Wengi sana, hawana hata idadi.
Hawana idadi. Ambao wanamuziki hivi ama bongo movie.
Wote mastaa wote na hata viongozi.
Hem, tajie watatu.
Ha, wengine na familia zao bwana.
Ah, wataje ambao hawana